Na ndugu zangu ninaye Ali Sheikh Ali Mohamed ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema kule Pwani, lakini pia ninaye Ndolezi Petro ambaye huyu ni waziri kivuli ofisi ya waziri mkuu, bunge, sera, vijana, kazi na ajira kutoka chama cha ACT Wazalendo. Lakini pia utaungana na wenzetu waliopo kule Ruvuma ambaye ni Newton Yendayenda akizungumza na wananchi mbalimbali kutokea kule kuhusu hili ambalo tunalizungumza hapa. Lakini pia tutaungana na Mohamed Chumvi kutokea kule Manyara Kiteto, pia akiwa na wadau mbalimbali wakiwa wanazungumza hili hili ambalo tunalizungumza hapa. Vyama 19 vya upinzani Tanzania, je, ni wakati wa vyama hivi kuunganisha nguvu ya pamoja kuelekea kwenye uchaguzi walao kuambulia jambo kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2025? Bwana, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana. Tuanzie hapa hapa kwenye hili. Ado anatoa wito wiki moja iliyopita hivi, anasisitiza kuna umuhimu huo. Tuanzie kwa Sheikh Ali. Imewahi kutokea mwaka 2015 vyama takriban vinne viliunganisha nguvu. Kwanza tuanzie hapo, ilifanikiwa
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tukisema kwamba katika masuala mazima ya kutengeneza coalition kuelekea katika uchaguzi mkuu hakuna pahala ambapo panapoonekana kwamba watu wamefeli. Kimsingi ni kwamba ukiangalia historia hata ya kuonyesha wapinzani walipoingia wengi katika bunge ni kipindi ambacho kulikuwa na hii coalition. Kwa hiyo falsafa ya kuungana vyama katika masuala mazima ya kiuchaguzi ni falsafa ambayo inakubalika, na niseme kwamba ukiangalia kwa mfano kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema si wageni katika kutengeneza coalition, kwa sababu historia ya kwanza inaonyesha ni kwamba Chadema iliwahi kuunganika na chama cha NCCR Mageuzi na tukamuunga mkono Mheshimiwa Mrema katika uchaguzi wa mwaka 95. Lakini kama hivyo itoshi, ilifikia pahala kwamba Chadema iliwahi kuunganisha nguvu na chama cha Civic United Front CUF. Kwa hiyo katika coalition kutengeneza umoja, Chadema si wageni katika hilo, na yapo ambayo yameweza kufanikiwa.
katika hilo?
Kwa hiyo hili jambo lipo, isipokuwa tu tunaweza tukasema kwamba kutokana na mazingira yetu tuliokuwa sasa tunahitaji kuweza kukaa na kuzungumza tunaunganika katika nini, kwa sababu ukitizama katika sera ni kwamba tuko tofauti na falsafa tuko tofauti.
Tutakuja kuyazungumza hayo mengi kuhusiana pia na lengo gani ambalo linaweza kuwaunganisha pamoja, mitazamo pia ya upinzani kwa kipindi hiki ipoje. Ndolezi, kwa dakika moja tukajiunge na Newton Yendaenda kusikiliza kwanza ya kule Ruvuma. Kipindi kile nyie hamkuwepo wakati wa muungano ule. Kwa neno moja, kulikuwa kuna muungano? Kuna watu wanaamini wanasema haukuwa muungano
Ni kwanza hoja ya vyama vya upinzani kuunganisha nguvu kumkabili chama tawala ni hoja inayokubalika na tayari ilitupa picha ya nguvu yake mwaka 2015. Tuliona nguvu ya vyama ambavyo viliunganisha hiyo force ya kuungana, na kwa mara ya kwanza tukaona mgombea aliyeungwa mkono kwa vyama vyote alipata kura takriban milioni 6. Kwa hiyo nguvu ya kuungana haipinganiwi, na ndio maana utaona katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Ado Shaibu Ado kwa kutambua umuhimu wa kuunganisha nguvu ameendelea kutoa wito kwenye vyama vya siasa hasa makini, kwa maana ya vile ambavyo vina dhamira ya dhati kweli kweli kuweza kukaa mezani na kuona tunaweza kuendaje kwenye masuala ya uchaguzi.
kwenye uchaguzi huu
Na haitokuwa sisi wa kwanza Tanzania, na tumeona mafanikio kwenye nchi mbalimbali hasa bara la Afrika. Hata mwaka 2015 tunaona Muhammad Buhari alimdondosha chini Goodluck Jonathan, na ni kwa sababu aliweza kuungwa mkono. Na hiyo haitoshi tu, tunaona hata Mwai Kibaki mwaka 2000 aliweza kushinda na kukishinda chama cha tawala cha KANU. Kwa hiyo swala la kuungana halitokuwa la kwanza Tanzania, na kihistoria tayari lina matunda kwenye nchi mbalimbali.
limefanyika. Sawa, kumbuka tupo live kupitia ukurasa wetu wa YouTube wa East Africa TV. Unaweza kwenda kule ukaandika pia maoni yako kule.